Kaunti ya Machakos imesoma makadirio yake ya bajeti ya mwaka 2023-2024. Kauli mbiu ya makadirio hayo ni chakula mezani, pesa mfukoni. Mbali na kuimarisha miundo msingi iliyoanzishwa na serikali iliyotangulia na kuanzisha mingine mipya. Ni katika kikao cha bajeti katika bunge la kaunti ya Machakos ambapo waziri wa fedha wa kaunti aliwasilisha mapendekezo ya makadirio ya mwaka 2023-2024.
The County Assembly was very, very instrumental right from the onset.
Waziri wa fedha, mipango ya kiuchumi na usimamizi wa rasilimali, Onesmus Muia, aliwasilisha mapendekezo yaliyogusia sekta mbalimbali za uimarishaji uchumi wa kaunti.
Through this budget, the county government will undertake the following specific programs and the identified strategic intervention areas.
Makadirio hayo ya shilingi bilioni 14.7 yaliwakilisha ongezeko la asilimia 27 kutoka shilingi bilioni 12 ya kipindi cha mwaka wa 2022-2023, ambapo waziri alitilia maanani sekta za chakula, usalama, uwezeshaji wa kiuchumi na jamii na kuimarishwa kwa miundo misingi.
That include food security, social economic empowerment, and infrastructure development.
Waziri alisema barabara za mashinani zitaimarishwa ili kurahisisha usafirishaji wa mazao kutoka mashambani na kusaidiwa kwa wakulima na vyama vya ushirika.
Kenya shillings 376.5 million has been set aside for the development of major roads and grading of rural roads.
Sekta ya utunzi wa mazingira ilitengewa shilingi milioni 718.5 ikiwemo uimarishaji wa sekta ya maji.
The government has allocated Kenya shillings 703 million towards water resource management, irrigation, sewerage systems and sanitation management, environment and natural resources, as well as climate change.
Sekta ya kilimo ilitengewa shilingi milioni 792.74 kuwezesha wakulima kupata pembejeo za kilimo miongoni mwa sekta nyingine.
To support those initiatives, Madam Speaker, I propose an allocation of 904 million for relevant programs in this budget.
Bajeti hiyo ikiwa ni ya kwanza chini ya utawala wa gavana Wavinya Ndeti, pia inalenga kuainisha matumizi ya pesa za umma kwa kupanga jinsi ulipaji wa mishahara hutaathiri utoaji wa huduma kwa umma. Waziri alieleza mikakati ya kuimarisha ukusanyaji ushuru ili kuboresha huduma kwa wakazi wa Machakos.
These strategies target delivering convenience around the payment of business permits and rates, building approval of permits, starting a business, waiver and the exemption of fees and charges on a cost-based analysis.
Kwenye makadirio hayo, shilingi bilioni 9.6 zitatumika katika ulipaji wa mishahara na matumizi mengine ya kaunti na shilingi bilioni 5.1 kwa maendeleo hayo, ikiwa ni asilimia 65 ya ulipaji mishahara na asilimia 35 kwa ustawishaji wa maendeleo.
Budget aims at empowering the people of Machakos County and transforming the county into a model of excellency in governance and economic prosperity.
Anthony Muthiani, Undugu TV.